Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba shirika la afya duniani WHO limetaja ugonjwa wa Mpox kuwa wa dharura na dharura ya kiafya duniani.
Na kwenye kikao na wanahabari, mkurugenzi mkuu wa shirika la WHO Tedros Adhanom alisema aina hatari zaidi ya ugonjwa huo imesambaa katika mataifa sita ya bara Afrika ambapo watu 15,000 wameambukizwa na watu zaidi ya 500 kuaga dunia.
Mnamo tarehe 31 mwezi uliopita, Wizara ya Afya ilinakili kisa cha kwanza cha ugonjwa wa Mpox humu nchini baada ya mtu mmoja aliyekuwa akisafiri kutoka Uganda kuelekea Rwanda kupitia Kenya kubainishwa kuwa na dalili za ugonjwa huo. Kufuatia ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa Mpox ulimwenguni, shirika la afya ulimwenguni WHO limetangaza ugonjwa huo kwa dharura ya kiafya.
Emergency Committee met and advised me that in its view the situation constitutes a public health emergency of international concern.
Mkurugenzi wa shirika la WHO Tedros Adhanom aliwaambia wanahabari kwamba aina hatari ya ugonjwa huo imenakiliwa katika mataifa sita barani Afrika ambapo watu 500 wameaga dunia.
Reported cases increased significantly and already the number of cases reported so far this year has exceeded last year's total, with more than 14,000 cases and 524 deaths.
Adhanom alisema juhudi za pamoja za kukabiliana na msambao wa ugonjwa huo zinahitajika ili kuokoa maisha.
And rapid spread of a new clade of Mpox in eastern DRC, its detection in neighboring countries that had not previously reported Mpox, and the potential for further spread within Africa and beyond is very worrying.
Wizara ya Afya humu nchini imetaja dalili za ugonjwa huo kwa vipele kwenye ngozi, maumivu ya kichwa na maumivu ya viungo vya mwili. Ugonjwa huo unaweza kuambukizwa kupitia kutagusana moja kwa moja na ngozi au viungo vingine vya mwili wa mwathiriwa kama vile mdomo na sehemu za siri. Wakenya wamehimizwa kudumisha usafi kupitia kunawa mikono na sabuni na kuepuka mtagusano na watu walioambukizwa. Kasi cha Namasha, Darubini.